Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Sefu Hamisi Saidi Gulamali, mbunge wa Manonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, yani UCSAF, ilikijumuisha kijiji cha Matinje, kata ya Mwashiku katika zabuni ya mradi wa Tanzania ya kidigitali na kumpata mtoa huduma kampuni ya Vodacom. Aidha, ujenzi wa minara ukiwemo huu wa mradi wa Tanzania ya kidigitali unaendelea. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia UCSAF itafanya tathmini ya kubaini mahitaji halisi ya kijiji cha Ncheli, kata ya Nsungwizi na kijiji cha Mwakabuta, kata ya Ugaka na hatimaye kuviingiza katika orodha ya miradi itakayotekelezwa kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Seif Gulamali, swali la nyongeza.
Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri juu ya utekelezaji wa minara. Kuna maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Waziri, tumejenga minara pale Imalilo pamoja na Choma. Mnara wa Imalilo hata ukiwa Imalilo pale pale haushiki, lakini mnara wa Choma miaka 6 leo haujawashwa. Ni mnara wa Halotel. Je, ni lini minara hii itaweza kuwashwa? Swali la pili, katika kata ya Mwisi kuna minara ya mitandao mingi ikiwemo Vodacom, Airtel pamoja na Tigo. Je, ni lini tutapata huduma ya 4G? Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Sefu Gulamali kama ifuatavyo. Mnara wa Choma ni mnara ambao ulijengwa na Halotel na ulijengwa bila fedha za serikali, ulijengwa kwa mahitaji yao kama Halotel. Na bahati mbaya baada ya kujenga nadhani walifika mahali wakaona hauna biashara, kwa hiyo wakaacha kuendelea nao. Lakini niahidi kwamba niwaagize UCSAF waende waangalie mahitaji, na kama mahitaji yapo basi tutenge fedha kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, tuwaongezee Halotel ili mnara huu uwashwe na uanze kufanya kazi. Mnara wa Imalilo ambao umejengwa na TTCL, kuna minara 99 maeneo mbalimbali nchini ambayo ilijengwa na TTCL kwa kushirikiana na kampuni ya Wireless, Parallel Wireless. Minara hii bahati mbaya sana teknolojia iliyotumika inasumbua ufanyaji kazi wake, na baadhi ya wabunge watakuwa wanajua. Tumekubaliana na wajenzi waliojenga hii minara, wameanza kurekebisha. Kasi yao ni ndogo, lakini wameanza kurekebisha kwa kuondoa teknolojia iliyotumika na kuweka teknolojia ambayo inalingana na maeneo yako, maeneo Ruvuma, Kigoma na maeneo mengine. Lakini Mheshimiwa Spika, swali la mwisho, swali la eneo la Mwisi ambapo anaomba tuongeze uwezo wa minara iliyoko maeneo yale, na hili ni waagize watu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote kwenda kufanya tathmini ya mahitaji ya kupandisha hadhi minara hiyo, na tutatenga fedha kadri itakavyopatikana, tutaongeza uwezo wa minara ya eneo husika.